Pia Mwakagenda.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kunipa nafasi ya swali la nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, TCRA imeruhusu TBC kama TV ya taifa kuonekana kwenye ving'amuzi vyote. Lakini TCRA inaisimamia vipi TBC kuweza kuonyesha habari kwa uhakika na bila upendeleo kwa vyama vyote na kwa wananchi wote? Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Naibu Waziri. Mheshimiwa Waziri alikuwa anataka kujibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri Mhandisi kwa majibu mazuri sana aliyotoa kwa maswali aliyoulizwa. Lakini kwa swali la nyongeza, Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda niseme tu kwamba TBC kama vituo vyote vya kitaifa duniani vina hadhi ya must carry ambayo kila kisimbuzi lazima kibebe. Kwa hiyo sio kitu cha Tanzania tu, kipo duniani kote. Lakini la pili, Mheshimiwa, hili ni suala la maudhui. Swala la maudhui upande wa TBC ni wazi. Kama una maudhui yako, tafadhali peleka TBC. Hakuna upendeleo wowote unaofanyika. Wewe kama unaamini ni upendeleo, ni shauri yako, lakini leta maudhui yako yaonyeshwe. Na mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikusisitizie, kama kuna mtu hapa na wasiwasi, maana wengi wanaongea hawajawahi hata kupeleka maudhui, nileteni mimi kama maudhui yataonyeshwa. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Shally Raymond.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa njema ni vyema zikawa na sauti. Leo asubuhi kuanzia saa 12 TBC haikuwa na sauti kabisa, na hakuna namba yoyote iliyokuwa inaonyesha pale tupige kwa dharura wale ambao tuna ving'amuzi vya Azam TV. Je, Mheshimiwa Waziri anatuambia nini? Na wakati walipokuja kurudi kutupatia sauti saa 1:10 hawaku apologize?
Mheshimiwa Waziri, majibu ya swali hilo la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Ni kweli kabisa, hata mimi mwenyewe nimeona hiyo hitilafu ikitokea leo, lakini sio leo tu, imekuwa ikitokea mara kwa mara kwa sababu TBC Radio, TBC Television ya Taifa sasa hivi iko katika programu ya mageuzi makubwa sana kiteknolojia. Ndio maana muonekano wa TBC sasa hivi ni bora kupita miaka iliyopita nyuma, na naomba ndani ya mwezi moja mtaona hata background nyuma ukiangalia TBC haitatofautiana sana ya CNN. Kwa hiyo kaa mkao wa kuangalia television ya taifa.